Hivi unawajua wasanii ambao ni matajiri zaidi barani Afrika? Na je, unajua wamezitumia vipi pesa zao kufanya mambo makubwa zaidi? Leo bwana, nakusogezea story ya wasanii wa Afrika ambao wametajirika zaidi, lakini pia jinsi ambavyo wanatumia utajiri wao kubadilisha maisha yao pamoja na maisha ya watu wengine. Wa kwanza kabisa ni msanii Wizkid ambaye anamiliki dola za Kimarekani milioni 27. Akiwa moja wa wasanii wakubwa zaidi kutoka Nigeria, lakini pia Wizkid ana utajiri ambao unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 27. Kupitia muziki wake wa Afrobeat amejizolea mamilioni kutoka kwenye mauzo ya nyimbo, lakini pia mikataba ya matangazo pamoja na biashara mbalimbali. Wizkid amekuwa akisaidia jamii yake kwa misaada pamoja na uwekezaji katika vipaji vipya. Yaani ni moja katika wasanii ambao wanawekeza katika vipaji vya muziki na vitu vingine kama hizo hapa ambazo zinatokea pale nchini Nigeria. Lakini pia kuna Davido ambaye anamiliki dola za Kimarekani milioni 25. Davido naye pia yupo kwenye orodha akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 25. Mbali na muziki, ameweza kuingiza pesa nyingi sana kupitia mikataba mikubwa kabisa ya matangazo. Lakini pia kubwa zaidi, Davido amefungua lebo ya muziki ambapo lebo yake inajulikana kama Davido Music Worldwide ambayo imeweza kuwasaidia wasanii wengi sana wachanga kuinuka, lakini pia kuendeleza vipaji vyao. So kupitia utajiri wa Davido ambao ni utajiri wa dola za Kimarekani milioni 25, moja katika pesa ambao ni mkwanja mrefu sana. So Davido ameweza kutumia pesa yake pamoja na kipaji chake kuweza kuendeleza vipaji vya watu wengine, na hapo alianzisha lebo yake ambayo inajulikana kama Davido Music Worldwide, moja katika lebo ambazo zinajulikana na zinafanya poa sana kutokana na uwezo wake wa kuwasaidia wasanii wadogo, wasanii ambao wanaweza kuinuka kupitia vipaji vyao. Lakini pia kuna Black Coffee, moja katika wasanii kutoka Afrika Kusini ambao ni DJ maarufu kabisa anayejulikana kama Black Coffee. Ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 16. Amejipatia heshima duniani kupitia muziki wake wa kipekee wa house. Lakini pia sio muziki tu ambao anapiga, Black Coffee pia ameingiza pesa nyingi sana kwenye biashara pamoja na miradi ambayo inasaidia vijana kwenye vipaji katika sanaa. Moja katika vitu ambavyo watu wengi vinawapendeza sana kuona wasanii wakubwa ambao wanapata maendeleo makubwa kabisa katika sanaa, kuwasaidia wasanii wengine ambao wanajitafuta. Lakini pia kuna Burna Boy, moja katika wasanii ambao anamiliki dola za Kimarekani milioni 17. Ni moja katika wasanii wakubwa kabisa wa Afrobeat, lakini pia utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 17 kutokana na show kubwa ambazo anazifanya Burna Boy, lakini pia streamings pamoja na mikataba ya matangazo. Ni moja katika vitu ambavyo vinamuingizia mkwanja mrefu sana. Lakini pia Burna Boy anatumia pesa zake kusaidia jamii pamoja na miradi ya kijamii. Moja katika vitu ambavyo wanavifanya pale Burna Boy ni kuwasaidia wasanii ambao ni wadogo, kuwafanya wawe wakubwa zaidi, kuendeleza vipaji vyao na vitu vingine kama hizo hapo. Na hii hapa ni kupitia utajiri wake ambao unakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 17. Lakini pia kuna Diamond Platnumz, moja katika wasanii kutoka hapa nchini Tanzania, na tunajivunia sana kuwa nao kwa sababu ni moja katika wasanii wakubwa kabisa ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za Afrika. So hapa Afrika Mashariki tunaye Simba wa Bongo ambao ni Diamond Platnumz ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 10. Mbali na muziki, Diamond Platnumz amewekeza kwenye vyombo vya habari kama Wasafi TV, Wasafi FM ambayo vinatoa ajira kukuza vipaji vya watu, lakini pia yeye ni mfano halisi kabisa wa msanii ambaye anatumia pesa zake kujenga ufalme wake. Tumeweza kumuona Diamond Platnumz ameanzisha Wasafi Media, tumemwona ameanzisha Wasafi Bet, tumemwona Diamond Platnumz ameanzisha lebo ya WCB, moja katika lebo ambazo zinawainua wasanii wengi sana. Kwa sasa tunamuona Mbosso anatoka pale WCB na anakwenda kuendeleza kipaji chake, lakini pia kuna wasanii wengi wadogo ambao wataweza kuendelea au kuendeleza vipaji vyao kupitia Mbosso. Yaani inamaanisha ya kwamba Mbosso atakwenda kuwashika wasanii wengine. Lakini pia kwa upande wa Wasafi wanataka kuwasajili wasanii wengine. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vina trend hapa katikati kuonesha ya kwamba Wasafi wanatafuta wasanii sita ambao wanataka kuwasajili katika lebo ya WCB. So hawa hapa ni moja katika wasanii ambao wametumia vizuri kabisa utajiri wao, lakini pia ni moja katika wasanii ambao wanajizolea mkwanja mrefu sana kupitia kazi zao za sanaa. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni msanii gani ambao unaona kabisa ya kwamba pesa yake anaitumia vizuri kabisa, lakini pia ni msanii gani ambao unaona anaingiza mkwanja mrefu kuwazidi wasanii wengine wote Afrika? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G21 Time G21 TZ na hii hapa ni JittuH Media.